Dr. Shein ameyasema hayo mara tu baada ya mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC Jecha Salim Jecha akiwa amefuatana na wajumbe wa tume hiyo kumkabidhi ripoti ya utekelezaji wa majukumu ya tume hiyo kwa kipindi cha miaka 5 kilichoanzia tarehe 30 Aprili 2013 mpaka tarehe 29 Aprili 2018. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amesema kuwa tume hiyo inastahiki pongezi kwa kuifanikisha vyema kazi waliopewa, ikiwa ni pamoja na kuendesha chaguzi zote ukiwemo uchaguzi mkuu na uchaguzi mdogo na ule uchaguzi wa marudio, ambazo zote hizo zilifanywa kwa ufanisi mkubwa. Dr. Shein amesema kuwa tume hiyo ilionyesha juhudi kubwa na ilikuwa imara huku ikisimamia katiba, sheria na kanuni za tume hiyo, na kusisitiza kuwa kwa niaba ya serikali na wananchi wote wa Zanzibar inaipongeza tume hiyo kwa mafanikio makubwa iliyoyapata. Aidha, Rais Dr. Shein ameithibitishia tume hiyo kuwa ameipokea kwa furaha kubwa ripoti hiyo na kueleza jinsi alivyoridhika na tume hiyo kutokana na utendaji wake wa kazi kwa kipindi chote cha miaka 5. Ameongeza kuwa katika kipindi chote cha miaka 5 ya tume hiyo hakuiingilia hata siku moja, na aliiwacha tume hiyo kufanya kazi kwa uhuru na kuahidi kuwa hata tume ijayo hatoiingilia na itaendelea kuwa huru. Ameeleza kuwa taasisi hiyo iko huru na hakuna chombo chochote duniani kitakachoweza kuiingilia katika kazi zake, huku akiipongeza kwa jinsi tume hiyo inavyoendelea kupata heshima kubwa katika pande zote za dunia. Amesema kuwa tume hiyo imeendelea kupata heshima kubwa duniani ikiwa ni pamoja na kuhudhuria katika vikao kadhaa vikiwemo vile vya SADC na vinginevyo, ambapo hiyo yote inatokana na jinsi inavyofanya kazi zake kwa kiwango kikubwa. Pia Rais Dr. Shein amewaeleza wajumbe wa tume hiyo ya uchaguzi ya Zanzibar kuwa juhudi za makusudi zitachukuliwa na serikali katika kuhakikisha tume inafanya kazi zake kwa kutumia njia za kisasa za sayansi na teknolojia ya TEHAMA ili Zanzibar nayo isiachwe nyuma. Mapema mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC Jecha Salim Jecha akitoa taarifa yake kwa Rais Dr. Shein amesema kuwa tume inaamini kwamba mafanikio yaliyopatikana wakati wa utekelezaji wa majukumu ya tume hasa wa kiuchaguzi yalitokana na ushirikiano wa wadau mbalimbali na wananchi kwa jumla. Mwenyekiti huyo ameeleza kuwa ndani ya miaka 5 tume hiyo imeweza kuendesha jumla ya chaguzi ndogo 4 zikiwemo chaguzi ndogo 3 za udiwani na chaguzi moja ya uwakilishi, pamoja na kusimamia uchaguzi mkuu wa tarehe 25 Oktoba 2015 na ule wa marudio yake tarehe 20 Machi 2016. Aidha, ameeleza kuwa tume hiyo imefanya mapitio ya majimbo ya uchaguzi na kubadilisha mipaka ya majimbo ya uchaguzi, majina ya majimbo na kuongeza idadi ya majimbo kutoka 50 hadi 54. Aidha, mwenyekiti huyo amemweleza Rais Dr. Shein kuwa tume ya uchaguzi Zanzibar imechaguliwa kuwa kiongozi wa uchaguzi mkuu nchini Kongo utakaofanyika mwezi Disemba mwaka huu. Mwenyekiti huyo pia ametumia fursa hiyo kutoa shukurani kwa Rais Dr. Shein kwa kuzipatia ufumbuzi baadhi ya changamoto, hususan upatikanaji wa majengo, kiwanja, matengenezo ya gari zilizopo na uandaaji wa mpango wa miaka 4 wa ununuzi wa gari mpya za tume hiyo. Pia mwenyekiti huyo amemweleza Rais Dr. Shein kuwa ripoti hiyo itasambazwa sehemu mbalimbali zikiwemo ofisi na taasisi za serikali, mahakama, baraza la wawakilishi, vyama vya siasa, maktaba kuu, maktaba za vyuo vya elimu ya juu, taasisi zisizo za serikali pamoja na wadau wengine mbalimbali. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.